Nadhani hata nje kidogo wanatusikia sikia, kwa hiyo tutawapa maneno kidogo. Ndugu zangu, siasa zetu za Tanzania zimeingia katika wakati mgumu, na wakati mgumu huu umejitokeza sana wakati wa uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Katika nchi yetu sisi kama chama cha siasa, kuna watu wengi walijitokeza nchi nzima kugombea ama uwenyekiti wa kitongoji au ujumbe wa serikali ya kijiji au wenyekiti wa kijiji au wenyekiti wa mtaa. Lakini katika kila wajumbe 100 waliojitokeza, wagombea 90 hawakupata fursa ya kugombea. Zaidi ya 90 katika kila 100. Ama walinyimwa fomu au walipopata fomu wanapozirejesha wakakuta ofisi za watendaji zimefungwa, au wamerudisha fomu wakaenguliwa, na walipokata rufani, rufani zao zikatupuliwa mbali. Wengi waliojitokeza kugombea hawakupata fursa ya kugombea. Chama cha CUF kwa kawaida hatususii uchaguzi, pamoja na mazingira kuwa magumu, hatususii uchaguzi. Lakini mwaka jana Novemba 2019 tulikuwa hatuna namna. Kama umeenguliwa katika uchaguzi, umetolewa, hauna wagombea, kati ya wagombea 100 zaidi ya 90 wametolewa. Kuna wilaya kama vile ya Liwale ambapo chama cha CUF kilikuwa kinaongoza vijiji 37 kati ya vijiji 76, na vijiji vyote vikubwa vilikuwa vinaongozwa na chama cha CUF. Wagombea wetu wote hawakupewa fursa ya kupata hata fomu za kujaza kugombea, watu ambao walikuwa wenye viti wa vijiji. Katika hali hiyo tukajikuta kwamba hatukuweza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa ndugu zangu, hebu tujiulize, kwa nini CCM waliamua kubaka demokrasia na kuvuruga uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji? Uchaguzi wa serikali ya kijiji haubadilishi diwani, haubadilishi mbunge, haubadilishi rais. Hivyo ndio vyombo vya maamuzi vya utawala. Rais anabakia na madaraka yake, bunge linabakia na madaraka yake, baraza la madiwani linabakia na madaraka yake. Kwa nini CCM walitumia faulo mbovu? Una mchezo wa mpira, una mechi ya mpira, kuna timu mbili zinaingia kwenye mechi. Refa hata kabla mpira haujaanza anatoa kadi nyekundu kwa wachezaji wote 11 wa timu nyingine. Halafu wale 11 wa timu ya CCM wanaanza kuchekelea, kucheka na kushangilia ushindi wa kishindo. CCM hawana haya, hawana aibu. Wanajitekenya wenyewe halafu wanacheka wenyewe. Ndugu zangu, lakini tujiulize kwa nini wamefanya hivyo mpaka jumuiya ya kimataifa inazungumza Tanzania haina demokrasia. Kwa nini wamejidhalilisha namna hiyo mbele ya umma wa kimataifa? Lengo, ndugu zangu, ilikuwa kuwakatisha tamaa, kuwakatisha tamaa wa Tanzania wasishiriki kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Watu wanaweza kujiuliza, sisi tumetokeza kugombea uwenyekiti wa mtaa, uwenyekiti wa kitongoji, ujumbe wa serikali ya kijiji, tumeenguliwa. Kwa nini basi tujitokeze kugombea udiwani, kugombea ubunge, kugombea urais, kama hawa walituengua kwenye kugombea uwenyekiti wa serikali ya kijiji?
Ambao hauna mamlaka ukilinganisha na diwani. Diwani ndiye mwenyekiti wa ODC, kamati ya maendeleo ya kata. Bosi wa wenyeviti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, mwenyekiti wao ni diwani. Sasa wametuengua katika kugombea uwenyekiti wa kijiji, wataachaje kutuengua kwenye kugombea udiwani? Lengo ilikuwa tukate tamaa, tusishiriki katika siasa. Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa, wito wangu ndugu zangu wa Kisese ni kutoa wito kwamba dhambi ya mwisho ni kukata tamaa. Tujitazame sisi kama wakulima. Ukiwa unalima mahindi yako, una shamba la mahindi, nyani wanashambulia mahindi yako, ukazila, sijui Kiswahili cha kuzila huku kipo, ukazila ama kususia, usiende kuwafukuza nyani. Ukisusia kwenda kulinda shamba lako, matokeo yake itakuwaje? Mahindi yote watayamaliza. Chama cha CUF, Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa wa chama cha CUF limetoa tamko, limetoa maamuzi kwamba mwaka 2020 chama cha The Civic United Front CUF, chama cha wananchi, kitaweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaweka mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tutaweka wagombea ubunge Tanzania bara na Zanzibar. Tutaweka wagombea uwakilishi Zanzibar na wagombea udiwani kata zote za Tanzania bara na wadi zote za Zanzibar. Ndugu zangu, baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi tuliandika barua kwa rais kulalamika namna uchaguzi ulivyoendeshwa. Tumeandika barua kwenye jumuiya ya kimataifa kueleza mapungufu ya demokrasia. Tulifarijika wakati rais alipozungumza na mabalozi kabisa, akawaeleza kwamba msiingilie ndani mambo ya ndani ya siasa za Tanzania, mtuache sisi wenyewe tuamue mambo yetu ya ndani. Hakusema hivyo, badala yake alisema na kuwaeleza mabalozi kwamba uchaguzi wa 2020 utakuwa huru, wa haki na wa amani. Hiyo ni kauli ya Dr. John Pombe Magufuli. Wito wetu kwa rais atembee kwenye maneno aliyowaeleza mabalozi, aweze kuhakikisha kwamba hii ni nchi yetu sote, sote tuna haki ya kushiriki kwenye siasa, tufuate taratibu, tufuate sheria, lakini wagombea wetu ambao wagombea wa CUF watatimiza masharti ya kuweka mgombea. Wagombea hao wagombee kwa uhuru, waeleze sera zao, waweze kuchaguliwa katika nafasi walizogombea za udiwani, ubunge na urais. Na chama cha CUF kimeamua piga ua, tunaweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaweka wagombea wa ubunge, wagombea wa udiwani. Kwa nini ndugu zangu naona hii ni jambo muhimu? Na ndugu zangu wa Kisese, tusikate tamaa. Hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida ilikuwa ngumu. Palikuwa na msamiati mpya, msamiati ambao tulikuwa hatujausikia. Ukipita maeneo yote mijini na vijijini, watu wanakueleza vyuma vimekaza, vyuma vimekaza. Vijana wa Kisese mnazeeka kabla ya wakati wenu, bakora za CCM zilivyokuwa kali, hali ya maisha ilivyokuwa magumu.
Wakulima wanalalamika, wafanyakazi wanalalamika, wafanyabiashara ndogo ndogo wanalalamika, wafanyabiashara kubwa wanalalamika. Wakati wanalalamika, mzunguko wa fedha haupo. Ndugu zangu, sera zenye girisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza ni sera za Chama cha Wananchi za haki sawa na furaha kwa wote. Hizo ndio sera za kuweka girisi kwenye vyuma vilivyokaza. Chama cha CUF sera zake ni kuongeza mzunguko wa fedha. Mzunguko wa fedha unaongezwaje? Kwa kuweza kuongeza mishahara ya wafanyakazi, kuhakikisha serikali inalipa madeni ya wafanyabiashara wanaoidai serikali, kuhakikisha kwamba ajira muhimu kama vile za mabwana waganga, mabwana shamba, walimu zinapatikana na serikali inawalipa mishahara inayokidhi haja, kuhakikisha kwamba huduma kwa wakulima, pembejeo, usambazaji wa mbolea, huduma za ugani, mafunzo ya kilimo cha kisasa yanapatikana. Serikali inatumia fedha ya kutosha kwenye sekta ya kilimo. Kuhakikisha barabara za kwenda vijijini zinakuwa barabara nzuri, kupunguza gharama za usafiri wa mazao ya kilimo ambayo yanapunguza fedha ambayo mkulima anaipata. Kuwekeza kwenye afya ya watoto wetu, kuwekeza kwenye afya ya kina mama wajawazito. Karibuni nusu ya kina mama wajawazito wa Tanzania wanapojifungua hawana damu ya kutosha. Watoto wetu hawapati lishe bora. Tunahitaji zahanati na vituo vya afya visheheni virutubisho vya kuhakikisha kwamba kina mama wajawazito wanakuwa na damu ya kutosha wanapojifungua. Mambo haya yanawezekana ukiwa na sera zinazomjali mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hali ya sasa tunaweza kuibadili, lakini tunaweza kuibadili ikiwa sisi wenyewe tutaamua kwamba tunahitaji mabadiliko. CCM hivi sasa sio chama cha siasa, ni chama cha dola. Kinategemea dola, wakuu wa wilaya, mapolisi ndio wanaotegemewa hao. Hakitegemei wanasiasa. Wanasiasa wapevu wengine wamewekwa kando, wengine wanahojiwa na kamati za maadili. Niliona picha ya Abdulrahman Kinana anahojiwa. Kinana toka anakuwa alikuwa TANU Youth League, akaingia umoja wa vijana wa CCM. Ni mtu ambaye amekulia ndani ya chama mpaka amekuwa katibu mkuu wa chama. Rais Mkapa anaeleza kwamba mtu aliokuwa akiieleza vizuri ilani ya uchaguzi ya CCM alikuwa Abdulrahman Kinana. Leo anahojiwa, amewekwa kitimoto, anahojiwa na kamati ya nidhamu na maadili. CCM imekuwa ni chama cha dola, hakina wanasiasa. Wanasiasa wako CUF. Tunaweza kujenga hoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikatishwe tamaa na yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatuyaungi mkono kabisa yaliyotokea, lakini tusikubali kukatishwa tamaa. Hilo ndio lilikuwa lengo la waliovuruga uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wakate tamaa, wasishiriki kwenye uchaguzi mkuu. Ndugu zangu, ikiwa tutajipanga vizuri na wananchi wakiamini kwamba tunaweza kuing'oa CCM, watu wengi wamechoka humo humo ndani ya CCM, wanakueleza jamani, jitahidini. Sisi huku tukisema tunatumbuliwa, nyie huku jitahidini, jitahidini muweze kuleta mabadiliko. Hata askari wanakueleza mzee, posho hatujalipwa, jitahidini huko mtutetee na sisi, kwa sababu msipotutetea hali yetu itakuwa ngumu.
Lakini pia wanakutahadharisha, ikiwa utaambiwa ni kupiga virungu, mzee wangu utakupiga virungu, kwa sababu itanibidi nifanye kazi hiyo, nilinde alau haka kadogo na kukapata, lakini na sisi tuko hoi. Kwa hiyo jamani, nawaomba ndugu zangu wa Kisese, mwenyekiti wangu wa wilaya, tujipange. Chama cha CUF kinatambua Kondoa ni ngome ya chama cha CUF. Katika maeneo ambayo nimekuwa napata kura nyingi toka 1995 ni Kondoa. Kwenye kampeni nimekuja na muasisi wa chama chetu sasa marehemu Mzee Shabani Hamisi Mlo. Tumefanya kampeni, tumepokewa vizuri sana Kondoa. Tumeweka lengo kama chama, halmashauri ya Kondoa vijijini iweze kuongozwa na sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote.
Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.